Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika maadhimisho ya miaka 31 ya Munira Madrasa, ambapo leo ndo tumeanza rasmi maadhimisho hayo. Katika siku ya leo tutakuwa na tunasema tamasha la elimu kwa kina mama wa madrasa hii kwa kushirikiana na kina mama wa madrasa mbalimbali katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na haya ni maadhimisho makubwa sana kwa sababu lengo hapa ni kusherehekea, kumshukuru Mungu na kufurahia vile vile juu ya madrasa hii kufikisha miaka 31. Lakini kesho tarehe 17 pia tutakuwa na tamasha kubwa la elimu kwa wanafunzi wetu, ambapo ndani ya tamasha hilo kutakuwa na mambo mengi tu mazuri makubwa ambayo pia ni ya kihistoria. Kwa mfano, kesho kutakuwa na mashindano pia ya taaluma, lakini vile vile kutakuwa na tunasema na michezo mbalimbali. Vile vile kutakuwa na live band ya kaswida, na vile vile kutakuwa na zawadi kwa washindi mbalimbali kwa siku ya kesho. Lakini kesho kutwa tarehe 18 ndio itakuwa hitimisho la mahafali yetu, hitimisho la maadhimisho yetu ya miaka 31 Munira, ambapo masheikh mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali watakuwepo na kutakuwa na matukio makuu mawili. Tukio la kwanza ni kuzindua kitabu chetu cha tano, maana mpaka sasa hivi tumeshazindua vitabu vinne ambavyo ni kwa ajili ya kuwapa elimu watu mbalimbali, lakini tutazindua kitabu cha tano. Na tukio la pili itakuwa ni kutoa tuzo maalumu kwa mashehe wetu. Tunatoa tuzo maalum kwa mashehe wetu kwa sababu tumegundua kwamba baada ya kukaa wenzetu wamefanya kazi kubwa sana, bila ya wao hata jambo hili pia lisingekuwepo. Sasa tukaangalia tukaona kwamba ikibidi kuna watu mbalimbali, tasnia mbalimbali wanatoa tuzo kwa watu wao, kwa nini na sisi tusifikie hatua tukatoa tuzo kwa mashehe wetu? Kwa inshallah siku hiyo kwa mashehe wetu kadhaa katika fani kadhaa tutawapatia tuzo zao na wao, ikiwa ni sehemu ya kuthamini mchango wao katika swala zima la ilmu katika Uislamu wetu. Na tuzo hizo zitatolewa na mgeni rasmi ambaye tunategemea atakuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kama mambo yatakwenda vizuri, lakini tayari tumesha confirm naye kila kitu. Inshallah tunategemea atakuwa ndio mgeni rasmi na ndio atafanya kazi hizo zote za kutoa tuzo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi au ndio mazingira mafupi ya maadhimisho yetu ya miaka 31 ya Munira toka tuanzishwe katika eneo letu la Magodi Makuti.
Jitambulishe na ueleze wewe.
Mimi naitwa Ustadhi Juma Rashid ambaye ni katibu mkuu, lakini vile vile ni muasisi wa madrasa hii. Naam.
Mashehe takribani miaka zaidi ya 31 katika maadhimisho yenu, changamoto zipi zinawakabili?
Naam. Wallahi changamoto ni nyingi mno naweza nikasema, lakini changamoto ni nyingi sana. Miongoni mwa changamoto hizo, kwanza naweza nikasema ni baadhi ya wazazi ushirikiano wao sio mzuri sana. Kwa maana gani? Unawaita katika vikao mbalimbali kujadili au kuwapa taarifa juu ya maendeleo ya watoto wake, lakini utakuta hawahudhurii. Vile vile ulipaji wa ada japokuwa ni ndogo, pia umekuwa ni hafifu sana au ni adimu. Vile vile unajua walimu wetu kama walivyo wanategemea ada. Sasa utakuta hawajawahi kutokea wakalipwa mishahara. Sasa nao ni binadamu, wana familia zao, wanahitaji maisha mazuri, wanahitaji wawe katika hali ambayo haina stress, lakini tunashindwa kutokana na hizo changamoto. Lakini vile vile kuna changamoto nyingine, bado tujapata ile tunasema jengo la kudumu. Ukiangalia mengi tumefanya mazuri, lakini changamoto hii pia nayo inatuathiri kupita kiasi. Nafikiri ni nyingi, lakini hizo ni baadhi ya changamoto ambazo nimekutajia.
Labda kwa upande wa mikakati zaidi ukizingatia kwamba kuzindua vitabu, lakini vilevile na kuwapa tuzo ambazo zinagharimu fedha nyingi katika uandaaji wa hizo tuzo, labda lengo hasa na madhumuni ni
Lengo ni kuonyesha hisia zetu kwa mashehe wetu kwa kile ambacho anakifanya kutokana na kazi kubwa na ngumu anaifanya, lakini pia mikakati ipo, mikakati tunayo mizuri tu ya kimaendeleo, kwa sababu sisi kama Munira tunaamini kwamba madrasa zinazo nafasi za kufanya ajira kwa watu wao. Tunaamini vile vile madrasa si tu itakuwa inafundisha na kadhalika, lakini tunaweza tukatengeneza pia hata ujasiriamali. Sasa mikakati ipo mingi ambapo tukitokea wadau wapenda kheri wakasema kwamba tukae chini, tunaamini kwamba tunaweza tukafika nao mbali, kwa sababu mfano tuna program za kuwa na shule zetu, tuna program pia za kuwa na hospitali, tuna program pia kuwa na mambo mbalimbali, lakini haya yote haya issue ni financial. Sasa ikitokea kuna watu wakaamini na wakataka tushirikiane, alhamdulillah, tunasema fikra na mikakati tunayo ya kutosha sana, alhamdulillah. Na hata ukiangalia sura halisi ya tamasha lilivyo, unaweza kuona kuna tofauti mkubwa kati ya madrasa hii na madrasa nyingineyo.
Tunafanya mambo kidogo tunasema kisasa zaidi. Kwa hiyo mikakati ipo. Naam.
Miaka 31 si kidogo, na kuna changamoto mbalimbali kama unavyosema za majengo, vile vile ni wanafunzi wenyewe kwa upande wa uhudhuriaji wa masomo.
Alhamdulillah. Ndio. Ndio.
Sasa mna mikakati gani kuweza, kwa sababu kama miaka hiyo 31 wanafunzi wengi sana, kuna mwendelezo gani ukiangalia changamoto zima za tuition?
Kikweli hilo ni moja katika changamoto ambayo tunasema ngumu. Kwa mfano, inapofikia hatua mwanafunzi akawa darasa la 4 au darasa la 7, basi anaadimika kupatikana madrasani. Mahudhurio yake yanakuwa si mazuri kabisa. Lakini pia utakuta unamwandaa mwanafunzi awe katika mustawa fulani, lakini baadaye mzazi anamhamisha bila taarifa yote. Hizi pia ni changamoto. Lakini alhamdulillah wale ambao wameweza kudumu na sisi sasa hivi baadhi yao ni maimamu, baadhi yao wamefungua madrasa zao mbalimbali, baadhi yao ni viongozi katika taasisi za Kiislamu za mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hii tunasema ni sehemu mojawapo ya mafanikio, licha ya kwamba changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo katika sura kama hiyo. Naam.
Moja kwa jamii.
Neno moja kwa jamii ni kwamba bado tunasisitiza kwamba tunatoa wito kwa watu mbalimbali kwamba waamini kwamba madrasa si tu alifubete, bali madrasa tukijipanga vizuri zina nafasi ya kutoa ajira na kufanya mambo makubwa katika jamii. Kwa mfano fupi, sisi hapa licha ya kutoa elimu kama hiyo, lakini tunasaidia yatima, tunasaidia wajane, tunalipia ada baadhi ya wanafunzi mbalimbali, tumewanunulia vyarahani baadhi ya wajane na kadhalika. Tumefanya mambo mengi tu. Mfano pia tumeanzisha paka SACCOS, yani tunasema kama kuna SACCOS fulani, yani vikoba fulani kwa kina mama wetu. Ukiangalia si jambo la kawaida katika madrasa mbalimbali kufanya. Sasa haya yote sisi tunayafanya ili nini? Kwamba tu, yani kuonyesha kwamba madrasa zina uwezo wa kufanya mengi makubwa. Bado narudia, hata ajira inaweza kutoa madrasa. Nini kinachotakiwa? Mipango, uthubutu na wadau wenye nafasi zao kutunga mkono. Kwa hiyo watu watunge mkono.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuniwezesha mpaka kunifikisha hapa. Mimi naitwa Maimuna Mbutu Nyanza katika madrasa hii ya Munira Amirat katika akina mama, yani kiongozi.
Unaelezaje shughuli yenu ya leo?
Shughuli hii ya leo kwanza tumefurahikia sana kutimiza miaka 31 ya kuanzisha madrasa Munira, na bado watu wako hai na wazima na bado tuna mshikamano. Iko vizuri.
Changamoto gani mnazipitia nyinyi kama akina mama?
Changamoto zipo nyingi kwa sababu sisi akina mama unajua tuna mambo mengi majumbani mwetu, mitaani tunakopita, tunakuambiwa mtu ukimkuta barazani anasema enda kusoma, enda kusoma nini yule naye? Tangu hapo mwanzo wa kusoma utotoni asoma sasa hivi ukubwani. Lakini sisi tunaona hayo ya dunia tu. Sisi tunachokitafuta njia ya heri. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, tunahudhuria madarasani, tuna walimu wazuri, tuna mambo mazuri na watu wengine pia tunawakaribisha.
Ujumbe wako kwa jamii
Ujumbe wangu kwa jamii hasa sana hususan wakina mama. Maana afadhali hata watu wa kike tunawamshamsha tunawasukuma, lakini wakina mama ambao waliofikia umri zaidi yangu au kama mimi wasiache kwenda madrasa kwa sababu elimu haina mwisho. Mwisho wake ushafunikwa. Na kama hukutafuta elimu basi unapata hasara. Kwa sababu utafute elimu ujue swala yako, ujue funga yako, ujue kuongoza familia yako vizuri. Na hata Bwana Mtume mwenyewe ametuambia tutafute elimu hata China tuende, ili kwa ajili ya kutafuta elimu tupate ufahamu wa kutafuta elimu, tuongoze familia zetu vizuri na jamii zinazotuzunguka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Ukti Subira Sefu, ni mzazi wa madrasa hapa Munira, pia na mimi ni mwanafunzi pia najifunza hapa Munira. Tumefurahi sana leo kwa tamasha letu hili, tumelipokea vizuri na tumefurahi sana. Mimi kama mzazi nawaomba wazazi wenzangu wote Waislamu wa maeneo yote ya Magomeni haya waje walete watoto wao hapa Madrasati Munira, waje wapate elimu, kwani elimu hapa ni nzuri, ni wanafundisha vizuri, walimu wako vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana. Mimi kama mzazi nimeyapokea vizuri sana maadhimisho haya ya miaka 31 ya Madrasati Munira, kwani imeanza siku nyingi na tunaitambua vizuri na mpaka ilipofikia sasa hivi tunamshukuru Mungu, lakini bado tunahitaji maendeleo zaidi.
Katika upande wa maendeleo hapo kuna mapungufu gani au vitu gani vizidishwe ili aweze kunoga zaidi?
Vitu ambavyo tunaomba viendelee hapa Tukarabatiwe madrasa yetu vizuri, tungepata mfazia tujenge japo kigorofa kwa sababu madrasa yetu ni ndogo. Tungeshukuru sana kama ingekuwa ili watoto naye waji nafasi vizuri, wapate elimu yenye manufaa. Na iambia jamii inayotuzunguka washikamane sana na dini. Washikamane na dini, wazingatie Uislamu, kwani Uislamu ni umoja, Uislamu ni ndugu. Kwa hiyo tushikamane Waislamu, tuwe kitu kimoja.